Unapata wawili wapendanao wamejipata katika hali tete na kumekuwa na majibizano makali, na mmoja wao akasema kwamba hata mimi najifunga virago na nakwenda kwenda zangu. Yule atasema kwamba enda, so utafanya nini? Lakini wakati huo ilikuwa usiende, tutaweza kuzungumza, manake unakuwa na uoga ni nini hasa kitaweza kufanyika, ile picha ambayo itakuwepo kule kwenye unakotoka pengine baba mkwe, mke, mkwe na mama mkwe na jamii kwa jumla, pengine kulikuwa na ndoa ya kufana, kunakuwa na hali ya kubembelezana ili kwamba ndoa isiweze kuzama. Nini hasa kinatendeka? Pengine ni masuala ya utandawazi, nini kinachangia dijitali?
Kuchangia tena ni kitu kiduni, kitu kidogo kabisa. Unajua, kila siku ukitaka kutatua maneno ya ndoa na mtoto, hivyo ni vitu viwili muhimu sana duniani. Usitatue ndoa wakati ukiwa umekasirika. Usitatue maneno ya ndoa wakati mumepigana. Usitatue mambo ya ndoa wakati nyote mna hasira. Alafu unajua sisi tulipewa kipawa na Mwenyezi Mungu wanawake, kikubwa tu ni sisi hatujui kukitumia. Tunataka sasa yale nilikuambia uzunguni, tumeiga akatubadilisha mwenendo. Mume akija kuna makosa, yeye akiwa juu, wewe una sauli toka kwenye ubavu na wewe pia unakuwa juu. Sasa naye huyu mwanaume untoa pesa yangu nikamuoa, huyu mimi nimemzalisha, ataongeaje kuliko mimi? Yani shingo itapitaje kichwa ambayo haiwezekani. Unaona, sasa pale ndio uleta vurumai, kwa sababu wewe mama hutaki kuchukua lile jukumu, hata kama ni wewe umekosewa. Juu hakuna binadamu kamili. Umekosewa, stamili, vuta heri, omba, hata omba, mwambie Mungu, jalie huu mdomo wangu usitamke neno lolote. Unajua mwanaume ni mtu wataka kujua sana bibi yake mwenendo na alivyo. Leo hii wewe uje umekuja juu sana, umwambie mke wako oh, juu juu, naye akurukie. Nyinyi mna uwepesi wa kutoa talaka na uwepesi wa kusema imetosha, lakini unaona mama akinyamaza, wewe uzungumze uzungumze uzungumze, na hakuna kitu muhimu. Hiyo ni fimbo, ni kama vile unaumwa na nyoka, lazima ukimbizwe haraka haraka hospitali jua ile sumu yake. Kwa hivyo unaponyamaza umeleta mwenyewe tayari, umeleta kiungo cha kufanya sitaki hii ndoa iachane. Unaona, uko mke mzuri, oh, wewe mimi kuzungumzisha, mbona unijibu? Mwambie baba, mimi sina la kusema, wakati ni wako zungumza, mimi nitazungumza kwa kunyenyekea.
Kila mtu na wakati wake.
Sasa sisi wake wa sasa, hawa wasichana wetu wanapoambiwa nyenyekea, oh, kwani mimi ni mfungwa? Kwani nilikuja kwake kwa sababu ya yeye akienda nitoto.
Kuna wale wengi wananipenda kule nje, naweza toka kwenye ndoa.
Na tena unatoa tamko kama hilo, umekuja nalo lizuri sana la kusema wewe unaniona hapa kwako wengi wananitamani. Uliolewa kwa nini kama wengi wakutamani?
Bila shaka tutakuwa tunaangazia swala hilo. Pengine unasema.